Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Mapishi yetu ya leo ni keki ya ndizi. Keki hii ni tamu sana, karibuni ili muweze kujifunza jinsi ya kupika keki hii tamu. Hapo nimetumia ndizi hizo unazoziona hapo, ni ndizi 6. Then nimetumia mayai 4 makubwa. Nimetumia baking powder vijiko 2 vya chakula, chumvi kijiko kidogo cha chakula. Huo unga ni nusu, nimeupima kabisa kutoka dukani. Okay. Blue Band nitatumia vijiko 3 vikubwa vya chakula. Hiyo pia ni vanilla kidogo. Pia nitaweka na maziwa fresh ya uvuguvugu kama hiyo unavyoona hapo, nimetumia Tanga Fresh ambayo nitaipasha moto kidogo. Okay, nitaanza kukoroga Blue Band ambayo ni vijiko 3 vikubwa vya chakula. Then nimeweka sukari robo. Usizidishe sukari kwa sababu ndizi zina sukari. Nitachanganya vizuri mpaka itakapochanganyika vizuri sana mpaka sukari yote iyeyuke vizuri. Unaweza ukaweka margarine ambayo ndio Blue Band au ukaweka mafuta robo kikombe. Okay. Then nitaanza kuweka yai moja moja na kukoroga. Hakikisha unaweka yai moja moja, usiweke mayai yote, yatakatika. Kwa unaweka yai moja moja unakoroga. Then ikishachanganyika vizuri na sukari na hiyo Blue Band au margarine, unaendelea kuweka mayai yaliyobaki moja moja. Oops, hapo nimeweka mawili, lakini hakikisha unaweka yai moja moja ili kuzuia huu mchanganyiko wako usikatike. Na kama unatumia mashine hakikisha unaweka namba 1, usiweke namba kubwa. Na kama unatumia mwiko, koroga taratibu ikifika stage ya kuweka mayai. Okay. Nitaendelea kuchanganya vizuri mpaka nihakikishe mayai yamekolea vizuri katika sukari yangu na katika hii margarine. Hizo ni ndizi, nitazikatakata into pieces vizuri. Na baada ya kuzikatakata nitaenda kuzisaga kwa kutumia hii mashine yangu ya mkono, wengine wanaita hand mixer. Na nitasaga hizi ndizi kwa kutumia maziwa fresh ambayo nimeyapasha moto kwenye microwave kidogo, yasiwe ya moto sana na kuwa uvuguvugu. Kwa hiyo nitaweka hapo maziwa yangu kidogo kidogo, kwa sababu nikiweka yote nikichanganya na mashine ina tabia ya kuruka. Kwa hiyo unaweka kidogo kidogo. Okay, then nitachanganya vizuri hapo mpaka ndizi zangu zisagike. Kama una mashine unaweza kutumia mwiko, ukatumia uma kusagasaga ndizi zako na maziwa, kisha ndizi zako zitasagika vizuri. Au pia unaweza kutumia blender, pia na yenyewe inasaga vizuri sana. Kwa hiyo hapo kama unavyoona nitasaga hizo ndizi zangu vizuri mpaka nihakikishe zimesagika kabisa, zimekuwa rojo rojo na ndizi hazionekani, yaani mchanganyiko umekuwa mlaini kabisa na hauna ndizi zinazoonekana. Usitumie maji, tumia maziwa fresh, maana ukitumia maji keki haitaki maji. Then nitaweka vanilla, hiyo ni sawa na vijiko vidogo vya chakula viwili vya chai viwili au vifuniko viwili. Okay. Then nitaweka baking powder vijiko 2 vya chakula na chumvi kijiko kidogo cha chai. Then nitachanganya mchanganyiko wangu wa ndizi kwenye mchanganyiko wangu wa mayai, Blue Band na sukari, na nitamix kwa pamoja kabla sijaweka unga, ambao unga ni hatua ya mwisho kabisa. Okay. Sawa, hapo nitamix vizuri taratibu kwa kutumia namba 1. Usichanganye kwa kutumia namba kubwa zaidi, au kama unatumia mwiko usichanganye kwa kutumia force kubwa, yani changanya taratibu. Huo ni unga wangu ambao nimesema ni nusu kilo, na ninaweka kidogo kidogo, na lazima uchekeche ili kuepusha uchafu wote ambao kwenye unga uweze kuwa kwenye keki yako. Pia kuweka air, kutengeneza wanasema wazungu air kwenye keki yako. Keki yako inakuwa ina space, yani inakuwa haijashikana, yani kufanya hewa iingie kwenye unga wakati unachekecha. Kwa hiyo hapo unachanganya vizuri kwa kutumia namba 1 tena, au kama unatumia mwiko unakuwa unageuza kuelekea upande mmoja, unakuwa una fold, unatoa chini kupeleka juu, unakoroga Taratibu. Kwa mimi natumia mashine, natumia namba 1 kukorogea, na usikoroge sana, wanasema usi overmix. Ukichanganya unga wako koroga tu kwa dakika chache, usikoroge kwa dakika nyingi, keki yako utaiharibu. Okay. And then hapo unga wangu uko tayari, nitaenda kuweka huu mchanganyiko wangu kwenye hizi baking tin. Hapo nimesha preheat oven langu dakika 15 kabla sijaweka hizi keki kwa moto wa 180. Hapo nitazipiga piga hivyo ili ziweze kukaa sawa. Okay. Then nitaziweka kwenye oven kwa muda dakika 40 mpaka dakika 50 kwa moto wa 180. Keki yangu itakuwa tayari baada ya muda huo. Hakikisha una preheat your oven kabla hujaweka keki. Hapo keki yangu iko tayari na imepasuka kabisa. Na ili kuhakikisha naweka kijiti au unaweza kutumia uma kuangalia ndani kama imeiva, na hiyo uma wangu umetoka msafi. So keki yangu imeiva, ni tamu, ni tamu ajabu. Hapo inanukia, nyumba nzima inanukia ndizi ambayo inakuwa na harufu kama ndizi imechomwa. So asanteni guys, please kwa wale wageni wangu wapya subscribe, click kengele kwa pembeni yako hapo ili kuweza kupata video nyingi kila siku. Karibu Linah's Yummy, bye bye.